Hali ya taharuki imetanda nchini Somalia huku milio ya risasi ikirindima katika mji mkuu Mogadishu baada ya maafisa wa usalama kukabiliana vikali na watu wanaopinga kurefushwa muda wa uongozi wa rais wa nchi hiyo Mohamed Abdullahi Farmajo. Waziri wa usalama wa ndani wa Somalia ametoa mkono wa pole kwa wahanga wa machafuko hayo ya Jumapili tarehe 25 Aprili mwaka 2021, ingawa hajasema idadi ya watu waliouawa au kujeruhiwa. Amesema watu fulani ambao hawajali chochote kuhusu usalama wa taifa hilo walianzisha hujuma hiyo, lakini anasisitiza kwamba vyombo vya usalama vya nchi hiyo ya pembe ya Afrika vimewarejesha nyuma. Kadhalika amekanusha madai kwamba maafisa wa usalama ndio waliovamia makazi aliyekuwa rais wa nchi hiyo Hassan Sheikh Mohamud katika eneo la Marino. Hivi karibuni Rais Farmajo alitia saini sheria ya kuongeza muda wa kukaa madarakani kwa miaka 2 baada ya bunge la nchi hiyo kupasisha mswada wa sheria hiyo Aprili tarehe 12. Wabunge nchini Somalia walipasisha mswada huo baada ya serikali ya Rais Farmajo kushindwa kuandaa uchaguzi mwezi Februari mwaka huu baada ya muda wake kumalizika. Kwingineko, wizara ya mambo ya ndani ya Iraq imesema watu 82 wameaga dunia huku wengine 110 wakijeruhiwa katika mkasa mkubwa wa moto katika vyumba vya wagonjwa mahututi katika hospitali moja jijini Baghdad inayowahudumia wagonjwa wa virusi vya korona. Mamlaka ya hospitali hiyo imelaumiwa kwa uzembe kufuatia moto huo unaosemekana ulitokea baada ya mitungi ya gesi ya hewa ya oksijeni kulipuka katika hospitali ya Ibn al-Khatib. Waziri Mkuu wa Iraq Mustafa al-Kadhimi aliwafuta kazi maafisa kadhaa wa hospitali hiyo saa chache baada ya mkasa huo wa moto. Wizara ya afya nchini humo imesema watu 200 waliokolewa, lakini hadi sasa bado baadhi ya jamaa za wagonjwa wangali wanaitafuta miili ya wapendwa wao. Huku haya yakijiri, hospitali nyingi nchini India na hasa katika mji mkuu wa nchi hiyo New Delhi pamoja na majiji mengine mengi zimezidiwa na ugonjwa mlipuko wa korona, hali inayowalazimu watu kufanya mipango ya wagonjwa wao kutibiwa nyumbani. Jiji la Delhi lenye jumla ya watu milioni 20 limeripoti kwamba halina hata kitanda kimoja cha wagonjwa mahututi kisichokuwa na mgonjwa. India, taifa ambalo lina jumla ya watu bilioni 1.2, imekuwa ikiripoti zaidi ya wagonjwa 300,000 kwa siku, na idadi hiyo kubwa ya wagonjwa imeuzidi uwezo wa mfumo wa matibabu nchini humo. Jumapili tarehe 25 Aprili mwaka 2021 pekee, watu 2767 walithibitishwa kufariki kufikisha 195,000 idadi ya watu ambao wameaga dunia kwa korona nchini humo.
Situation in India is a devastating reminder of what this virus can do and why we must marshal every tool against it in a comprehensive and integrated approach.
Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.